Na wizara ilisanifu pili, wizara ilisanifu na kujenga mfumo unganishi wa taarifa za ardhi, yani Integrated Land Management Information System ILMIS, katika mkoa wa Dar es Salaam, yani manispaa zote, ambapo kumbukumbu zote za ardhi ndani ya mkoa huu zimehifadhiwa kidigitali hivi sasa, na hati zinazotolewa ndani ya mkoa wa Dar es Salaam sasa ni hati za kielektroniki zinazoendelea kutolewa kwa wananchi. Aidha, usimikaji wa mfumo huu wa ILMIS katika ofisi ya ardhi ya mkoa wa Dodoma unaendelea kukamilishwa pamoja na uingizaji wa taarifa ya miundombinu wamiliki wa ardhi. Wanaomiliki sasa wote Dodoma nao wataendelea kupata hati za elektroniki. Mfumo wa ILMIS unaunganisha kwa njia ya elektroniki utendaji wake unaunganisha kwa njia ya kielektroniki utendaji kazi wa uthamini, mipango miji, upimaji wa ramani, utawala wa ardhi, usajili wa hati kwa kuratibu mtiririko wa miamala inayofanyika katika ngazi za halmashauri, kuimarisha usalama wa miliki, kuondoa ugumu wa kupata taarifa sahihi kwa wakati, kuongeza mapato ya serikali, kuongeza uwazi wa kuleta dhana kwa watumishi wa sekta ya ardhi kwa kuwa ufuatiliaji wa miamala umerahisishwa. Aidha, mfumo huu umewezesha kutoa huduma za kiganjani kwa ukusanyaji taarifa za ardhi kwa huduma na huduma kwa wateja. Inatarajiwa kuwa maboresho haya kwa hapa Dodoma tutakuwa tumeyakamilisha mwakani mwezi wa 6. Mfumo huu umewezesha muamala wa miliki kukamilika baada ya saa moja ikiwa kuwa kuna taarifa sahihi na hatua za muamala zinazotekelezwa kwa mfululizo. Aidha, mfumo huu unasaidia kutoa huduma kwa uwazi, kuondoa umilikishaji wa kiwanja kimoja kwa zaidi ya mtu mmoja na kutoa huduma kwa haraka na kwa usahihi. Mfumo huu utakuwa unasimikwa kwa awamu na kuenezwa katika ofisi zote za ardhi na halmashauri zote nchini. Utatuzi wa migogoro. Baada ya uhuru, utatuzi wa migogoro ya ardhi ulikuwa unafanyika kupitia mabaraza ya kimila na mfumo wa mahakama za kawaida. Hata hivyo, utatuzi wa migogoro ya ardhi kupitia mifumo ya mahakama ulibainikwa kuwa na changamoto za mrundikano wa mashauri na matumizi ya mbinu nyingi za kisheria katika utatuzi wa migogoro. Kutokana na changamoto hizo, Sera ya Taifa ya Ardhi ya mwaka 95 ilielekeza ianzishwe mfumo mahususi wa utatuzi wa migogoro ya ardhi. Hivyo sheria ya mahakama za utatuzi wa migogoro ya ardhi namba 2 ya mwaka 2002 sura 216 ilitungwa na kubainisha mfumo maalum wa utatuzi wa migogoro ya ardhi unaojumuisha mabaraza ya ardhi ya vijiji, mabaraza ya kata, mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya, mahakama kuu na mahakama za rufaa. Tangu kutungwa kwa sheria hiyo mwaka 2002, jumla ya mashauri ndani ya mabaraza ya ardhi na nyumba 214,588 yalifunguliwa na mashauri 187,618 yameamuliwa. Aidha, mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya yameanzishwa katika wilaya zote 139, ambapo kati ya hayo mabaraza 60 yanatoa huduma. Dhamira ya wizara ni kuhakikisha kuwa mabaraza katika wilaya zote nchini yanatoa huduma. Aidha, wizara imeendelea kushughulikia migogoro ya ardhi ambapo imekuwa ni kero kubwa nchini kadiri inavyojitokeza kwa njia ya kiutawala. Migogoro hiyo ipo katika sura mbili ambazo ni migogoro ya mipaka ya kiutawala na migogoro inayotokana na mwingiliano wa matumizi ya ardhi. Aidha, kupitia tathmini iliyofanyika imebainika kwamba vyanzo vya migogoro ni pamoja na ongezeko la watu na mwingiliano wa matumizi ya ardhi kutokana na mahitaji mbalimbali ya watumiaji, lakini pia na udhaifu wa utendaji uliokuwepo kwa watendaji wa serikali. Wizara imekuwa ikitekeleza mikakati mbalimbali ya kushughulikia utatuzi wa migogoro ya ardhi nchini. Mikakati hiyo ni pamoja na kutoa elimu kwa umma kuhusu utatuzi wa migogoro kwa kushirikiana na viongozi wa serikali za mitaa, wilaya na mikoa, kuanzisha madawati ya malalamiko katika ofisi za ardhi ya halmashauri nchini, pamoja na programu ya Funguka kwa Waziri ambayo imeweza kutatua migogoro 149,081 katika nchi nzima. Serikali inaendelea kutoa tafsiri ya migogoro katika vijiji 975 yenye mwingiliano wa maeneo ya hifadhi na serikali kwa kujali zaidi maslahi ya wananchi na taifa kwa ujumla. Mawaziri wanane wanaendelea kutekeleza maagizo ya serikali kupitia mikoa yote kutoa tafsiri iliyoamriwa na serikali. Ndugu wanahabari,